Wangu, hebu mtizame kwanza mtoto. Muda wote tuko hapa tunakusubiri wewe. Unachelewa kurudi sana mme wangu, tunakumisi familia yako. Mtoto wako anakumisi, anatamani akae na wewe baba yake japo kwa muda kadhaa tu. Hata mimi mwenyewe mkeo nakumisi mme wangu. Hivi ni kazi gani wewe ambayo unafanya kila siku ambayo iko busy kabisa na familia yako?
Nisikilize. Kuhusiana na swala la kazi, halihusiani na jambo lolote lile. Lakini kumbuka wewe ni mama na ni jukumu lako kuweza kujua kwamba mtoto saizi anahitajika akalale ndani.
Kazi gani mme wangu inayokufanya uwe busy?
Kwa hiyo unahitaji kujua kwamba nafanya kazi gani, naenda wapi. Mimi ni mtoto wa kiume. Jali maisha yanaenda tu. Alafu sipendi tena kama utarejea neno kama hilo, basi jua utanikera na utaniuzi. Naomba mchukue mtoto mpeleke ndani.
Nikifumba macho nakuona wewe, ila nikifumbua umepotea, unabaki moyo wangu unasonona wewe. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby.
Vipi tena? Naona usiku.
Poa.
Na umepajuaje hapa kwangu? Na we ni nani?
Mimi naitwa Nana. Na usiku huu nimekupata wewe tu.
Samani we dada. Wewe si nimekuona asubuhi mgawani, au sio wewe?
Haswa bila shaka ni mimi.
Na nini ujio wako usiku huu?
Kilichonileta toka ile asubuhi nilipokuona nimetokea tu kukupenda. Na ndio maana nimefanya juhudi zangu kuja mpaka hapa kwako.
Hivi utampenda pendaje mtu kwa kumuona tu mara moja?
Kwani kumpenda mtu ni dhambi? Au kumpenda mtu inachukua miaka, mwezi au si ni kumpenda ni mara moja tu. Na ndio maana nimekuona nimekupenda. Kuna tatizo?
Mimi siwezi kuamini na wala siwezi kukubali. Umenikuta tu mara moja alafu unipende? Hapana.
Wala usijali. Hayo yote yanaongeleka, naomba tukaongelee ndani. Usijali, naomba nipokee mzigo. Kwa hiyo vipi sasa?
Kwanza nashukuru Sikutegemea kwamba utakuwa mtamu kiasi chote hicho.
Hebu acha kumaliza maneno yote hayo bwana, hayo ni mambo yetu. Vipi wapi sasa?
Nataka nipeleke mzigo kwa bosi, muda umeenda.
Na kuna nini?
Haipaswi kushika. Ila ninachokuomba kwamba wewe uwahi nyumbani, mimi niendelee kwenda kwa bosi.
Sawa, mimi nikajua tutakuwa wote kwa sababu leo niko weekend.
Itakuwa ni ngumu kabisa.
Hapana bwana. Bwana, ugumu gani tena huo? Twende wote basi.
Unajua kitu gani mpenzi wangu? Hakuna kitu kigumu kwamba katika utafutaji wa kiume akiwepo na mwanamke pia inazidi kuwa ugumu zaidi.
Oh my bwana, wewe hizo ni zama za zamani bwana. Sote. Twende basi.
Sawa.
Kweli?
Yeah.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, jisikieni amani, jisikieni mko nyumbani kiufupi. Katika nyumba yangu nipo naishi na mke wangu pamoja na mtoto wangu, na hakuna mambo mengi sana katika nyumba yetu. Mke wangu, mara nyingi sana ulikuwa ukinisumbua kuhusiana na mfanyakazi. Nadhani nimetimiza wajibu wangu kwa sasa.
Asante sana. Tena nafurahi.
Okay.
Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Jisikieni mko huru kabisa katika hii nyumba. Na humu ndani hamna pilika za hivyo za kuwachosha sana. Na mtoto wangu tu wa pekee. Na ni mmoja tu. Kwa hiyo uangalizo tu juu ya mwanangu.
Sawa, hakuna shida. Shuneni, hapa ndo umefika. Hao wala hawana shida.
Sawa.
Jamani, nadhani muda umeenda. Mimi niwaache kwa sababu nataka niwahi katika pilika zangu.
Aha, basi sawa mke wangu. Wacha basi niweze kumsindikiza mgeni.
Ah, hapana.
Kwa nini tena?
Acha nitamsindikiza mimi.
Hapana. Mimi nitaenda tu. Shuneni, ubaki salama mdogo wangu.
Mami.
Pesa na shida nayo mpaka saizi hawajafika. Sijui wako wapi. Da. Hello. Kiongozi, habari?
Salama tu.
Sasa nilikuwa nakwambiaje? Huyu mtoto huyo mama niko naye hapa, yule mama mtoto mwenye mgahawa.
Ah, okay.
Ameniambia kwamba yule mama na mwanaye wako pale mgahawani.
Ah, sawa. Tupe kama dakika 5.
Sasa utafika unapajua nilipo? Kuna meno fulani hivi nishawaona. Sogeeni, sogeeni. Kumbe uko mbali sana. Umeshaniona na nyie? Haya. Mama yako kweli yupo kule? Kweli? Karibu kiongozi.
Asante.
Za siku. Kama nilivyokuambia, mama yake huyu mtoto ndio yuko na wale watu pale mgahawani.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Sawa, tupeleke.
Sawa.
Mzigo nilikuwa nakusikia.
Umekuja na nani?
Hapana. Sijaja na mtu.
Una uhakika?
Yeah.
Ila kuwa makini, maana kuna watu wanatufuatilia sana.
Sawa. Kuelewa.
Tulia hapo hapo, la sivyo nitamaliza. Tulia. Geuka.
Yaani kipenzi changu umekuwa msaliti.
Kelele. Geuka. Tembea huko.
Emi mwanangu, nimekufuata hapa kuja kukuchukua. Kwa nini mmeamua kuja kukaa huku? Mamako yuko wapi?
Kukuona. Wewe ni baba gani usijue thamani ya mtoto na mama?
Najua.
Kwa wakati wako ndio unatufikisha.
Vipi? Mbona mpigia mwanangu?
Unawezaje kunipiga kibao mimi? Wewe ndio utakuwa msaada wangu. Mama Kemi kwa wapi? Naomba uniambie.
Kwa bosi Abi.
Kwa bosi Abi? Sawa, mimi namjua bosi Abi.
Inuka.
Wewe. Familia yangu.
Nino mwanangu, mama aliniambia kwamba unaweza mahesabu sana. Lakini katika kitu muhimu ambacho kwa mtoto mzuri ama kwa binadamu yoyote ni kuweza kujua hesabu pamoja na kujua lugha. Kwa hiyo leo nitahitaji kuweza kujua kwamba pesa, sawa, kwa sababu baadaye unaweza ukaja kuwa mfanya biashara, unaweza ukaja kuwa msomi. Kwa hiyo kama huna mahesabu basi itakuwa hakuna kitu. Sawa?
Sawa.
Haya, leo nahitaji nikuulize. Shilingi 1000 ukajumlisha shilingi 1000 inakuwa ni bei gani?
Sawa sawa 2000.
2000, safi. Umeagizwa dukani mfano na mama, ukaenda ukapewa shilingi 3000, ukaagizwa vitu vya shilingi 1500. Unarudishiwa bei gani?
1500.
Safi sana. Mtoto wangu unaonekana unajua vizuri sana. Mke wangu, katika kitu ambacho umeniambia kuhusiana na mtoto, kweli yuko vizuri.
Uhakika kabisa.
Ana juhudi kwa kweli.
Sana.
Oh.
Karibuni please.
Asante sana.
Hapana baba yangu ila.
Chukua hii. Haya. Dada, ya kwako iko wapi?
Ya kwangu mimi iko jikoni.
Basi haya. Cheers.
Yaani katika siku ambayo nimefurahi leo, nimefurahi sana kwa sababu katika kitu ambacho nilikuwa nakitarajia au nakitamani kitokee siku kama ya leo. Nafurahi sana kuwa karibu na familia yako, mume wangu.
Mke wangu, si kana kwamba labda sitamani kuweza kuwa karibu na familia yangu mara kwa mara, lakini unakuta majukumu ya kikazi, na pia unatambua mimi ni baba, kwa hiyo lazima niwe na majukumu kwa upande wenu.
Okay, sawa. Nafurahi sana.
Halo. Nisikilize dada. Nimeshakwambia jitahidi sana asije akakutoroka, umenielewa? Na pia ale, sawa? Usinipigie simu. Sasa muda mwingine mtoto akawa anakushinda, kwa nini unakuwa unanipigia simu sasa? Usije ukafanya uzembe tena. Sawa?
Kiukweli sijapendezewa kabisa na hili jambo. Mmeona sasa? Haya, tungekamatwa huko, tungeumizwa. Kuleta watu bila taarifa ndani ya nyumba, bila ridhaa yangu. Mmeona sasa? Eh?
Samahani dadangu. Sikujua kama anaweza kutokea haya yote.
Hiyo samahani dada, kila siku huo wimbo wa taifa. Eh? Sijapenda kabisa. Haya, saizi nafanya nini mimi? Nafanya nini? Sijapenda kabisa. Sijapenda na limeniumiza sana hili. Hivi ninavyoongea na hivyo vipesa vyenu nawarudishia. Sitaki kuona ndani ya nyumba yangu. Hii nyumba nimeijenga kwa nguvu zangu mimi. Mnajua pesa nimetoa wapi kujenga hii nyumba? Alafu tunakuja kuletea watu tu bila mpangilio. Sitaki kuwaona, kusanyeni kilicho chenu kwenu. Ondokeni, siwataki.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, bosi, nilikuwa sijajua kwamba ni mke wako, na baada ya simu ambayo umenipigia pamoja na message ambayo nimeiona katika simu yangu, basi ndio imesababisha niweze kutambua hilo. Niombe samahani sana.
Sasa samahani ya nini? Eh? Nampenda sana mke wangu. Nampenda pia na mwanangu. Alafu bado wewe unaniletea mimi mtoto, si ndio? Bado unanichukulia kawaida. Eh? Bado unanichukulia.
Sijamaanisha hivyo bosi wangu. Naongelea kuhusiana na watoto pamoja na mke ambaye yuko ndani.
Sasa unanifundisha, si ndio? Unanifundisha kuongea mimi? Biashara zetu za kazi sio tuingiliane kwenye familia.
Bosi, usifanye.
Naomba mke wangu.
Bosi, naomba uwe na busara katika hili. Lakini tambua mimi nina familia.
Kwa hiyo kwamba wewe ni familia yako, familia yangu mimi iende ovyo, si ndio?
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo, lakini kwa usalama.
Tunafanyaje kwenye hili? Maana hatujui hata tunaenda wapi.
Mwanangu, hata mimi linanumiza kichwa sana hili, lakini naamini na yeye ni binadamu, atatuelewa tu.
Sawa.
Umefikia wapi na mpango wa kuondoka?
Samahani dadangu, sina pa kwenda mpaka sasa hivi, unisamehe tu.
Sawa, kama huna pa kwenda nitawasamehe, mtaendelea kukaa hapa, lakini nakupa msisitizo, sitaki kusikia jambo lolote baya kwenye nyumba yangu.
Asante sana dadangu, nashukuru kwa kunielewa. Nimejifunza kutokana na haya yote yalionikuta.
Sawa, nimekuelewa. Utakaa katika nyumba yangu, nitakutizama. Aidha uondoke ama ubaki. Sawa. Yeah.
Mke wangu.
Weka silaha chini. Weka silaha chini.
Waga tuongeani mara mbili. Weka silaha chini.
Msukume.
Waga sisi hatubahatishi kwenye kazi zetu.
Mikono nyuma. Simama wewe.
Amka. Amka wewe.
Mkono shida na nini? Tembea.
Macho nakona wewe, ila nikifumbua umepotea, unabaki moyo wangu unasonona eh. Hivi lini mami utarejea? Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby. Nimemisi ucheshi wako, fikra nyingi kichwani, kila nikikumbuka mwili unazima taa, mwenzako nipo hoi, yani tabani baby. Baby, baby, please.